Wale walimuadvise afunge makanisa, hiyo tunashangaa kwa sababu makanisa yalisaidia sana. Kulingana na maoni yangu yalisaidia sana kwa sababu tulifanikiwa kwenda makanisa mengi sana, na makanisa wanasaidia sana kuelimisha wananchi wale ambao hawajui maana ya corona na wale ambao hawakuamini. Kwa hivyo advisors wa president wale walimuadvise, nadhani walimuadvise generally, ama labda alichukua watu wasomi, madaktari, hawakujua, hawana undani wa kujua, hawaendangi kanisa ama hawana undani wa kujua chenye kinaendelea kwa ground. Kwa hivyo kuna huduma zingine ambao huwezi simamisha kwa sababu hoteli ni kama hospitali. Mtu asipokula atakufa. Kwa hivyo mtu anafaa kunywa kitu moto, mtu anafaa kula chakula. Hata ukiwa ni mgonjwa malaria, uwe ni mgonjwa COVID, iwe unakohoa, unahitaji maji moto, unahitaji kukula. So mwenye aliadvise president afunge mahotel pia hakufikiria kwamba hata kama mumelock nusu nusu, hata mmesema Machakos peke yake, kuna mtu atapita hapa na gari na ana kiu, anataka kukunywa maji, mwingine anataka kuchamushiwa kitu, mwingine anauma na kichwa, anataka kula kitu. Kwa hivyo ile kitu wangesaidia mahoteli ni kusema watu wa keep distance vile walikuwa wana keep, lakini sioni kama hotel zilikuwa ni za kueneza mambo ya corona, kwa sababu nadhani kwa maoni yangu ilikuwa ni ya kusaidia, kwa sababu hoteli ndio patapatikana maji mingi ya kuoga, hilo nataka kuoga yenye ambao haulizwi na mtu yoyote. Kuna masabuni, na hiyo tunaomba president afikirie tena. Wale advisors wake ni wasomi, na hii Kenya hii hatuwezi kuachia wasomi peke yake. Kuna wengine wana reason hata bila, wana reasoning poa kuliko wale ambao walisomea vitu. Wale walisomea vitu wengine wamefail Kenyans. Hata wezi wale wakubwa ni wale ambao wamesoma zaidi, wanajua kuficha pesa.